Karibu sana binti yangu, nilikukumbuka sana jamani. Karibu tuketi kipenzi changu. Asante sana mama, mama, nilikuwa nimekukumbuka sana. Nilikuwa nimepamisi sana hapa nyumbani. Nimeona tukiongea kwenye simu haitatosha. Nikaona tu bora mama nije nikuone. Hakika mama nakupenda sana. Wewe, Kazora na mama mkwe. Nyie ni watu muhimu sana kwenye maisha yangu. Hakika mnanipa furaha isiyokuwa na kifani mama. Nawapenda. Asante sana binti yangu, nami nakupenda sana, nakupenda sana binti yangu. Sofia, marehemu babako aliniachia zawadi. Aliniachia zawadi ambayo ni wewe. Wewe ni tiketi yangu ya furaha. Hakika sitamani furaha hii mtu yote aweze kuichukua. Sofia, wewe ndio unanifanya niwe na furaha muda wote. Hakika nakupenda sana binti yangu. Niambie. Huko nyumbani umeacha wazima lakini?
Esther, hivi unajua kwamba tangu jana na leo ni kama sijakuelewa kabisa. Tena niseme tangu juzi tu ulivyoondoka hapa. Yaani ulivyoondoka tangu umekuja uko busy busy sana. Kwanza hata hujanitafuta hata kwenye simu. Hujanitumia meseji. Hujafanya chochote kile kwangu. Unakuwa unapita tu. Umenisalimia mara moja tu. Wala hata hujanipa salamu ndefu siku ya leo. Hata jana hivyo hivyo. Yaani sikuelewi kabisa, sikuelewi. Kuna shida gani? Maana naona unapita tu, yani unafanya mambo yako tuko bize bize, kana kwamba hujui kwamba Patrick huwa yupo hapa. Yaani sijakuona hata ofisini kwangu kabisa. Sio kawaida yako. Naomba uniambie kuna kitu gani? Tafadhali Esther, naomba uniambie. Niambie tu. Naomba uniambie tafadhali.
Hapana, wala hata hamna kitu. Hamna kitu chochote kile Patrick. Mimi na mambo yangu tu nipo bize. Si unajua ni eneo la kazi. Isitoshe huko wodini na mgonjwa. Ndugu zake hawapo, mimi ndo namwangalia. Niko bize.
Kwa hiyo Esther ndo kaondoka hivi. Hivi Esther kuna nini hasa? Mbona simuelewi? Maana mwanzo ilikuwa kila mara ananipigia simu, kila mara ananitumia meseji, kila wakati anakuja ofisini kwangu. Toka juzi imekuwa tofauti kabisa, tofauti kabisa. Au kashaanza kumwaza mwanaume mwingine? Hapana, siwezi kukubali. Siwezi kukubali Esther, siwezi.
Yes, kumbe dawa ya Sofia imeanza kufanya kazi. Na bado. Yaani hapa ndo kwanza movie inaanza. Ulikuwa unaniangalia tu kama sanamu la posta. Mimi ndo kujipendekeza, kukupigia simu, kukutumia SMS, kuja ofisini kwako mara kwa mara, unaniangalia tunajipitisha pitisha. Sasa hivi utaona ng'o, na nikitaka kuondoka sikuagi kama nipo, kumbe huyo nishateleza. Yaani hapa bado unajua akili yako sasa unaishughulisha sana, kuna nini kuna nini, na bado nitajua tu unanipenda au hunipendi. Ile dawa navyoona, matokeo yake ni mazuri, maana nakuona hata raha hauna, unajiuliza na bado. Nilikuwa nahangaika sana mtoto wa kike kujipitisha, kumbe hata sio dawa, dawa ndogo tu Sofia kanifundisha. Hapa ndo movie.
Kwa hiyo binti, unasemaje na una shida gani? Nini kilichokufanya ukafika hapa kwangu?
Babu, mimi na shida na kupendwa tu. Nahisi mimi sina mvuto kabisa babu. Huwezi amini, wanakuja wanaume tofauti tofauti kwenye ofisi yetu, lakini hawanitazami wala hawaniongeleshi. Lakini mwenzangu wanacheka muda wote, wanaongea. Yaani kila mtu anampenda, lakini mimi sina mvuto hata chembe babu, huwezi ukaamini. Naumia sana babu. Babu, nimekuja unisaidie, naomba unipe dawa ya mvuto tafadhali. Babu, mimi nataka kwanza niolewe na mtu tajiri, mtu mwenye pesa. Nataka babu wanaume waanze kunifuata mimi. Hebu imagine, wengine nawatongoza lakini hata hawanielewi babu. Babu nisaidie. Nisaidie babu, unipata dawa tu ya mvuto babu. Yaani babu, mimi na matatizo chungu nzima kwenye mwili wangu, lakini nataka kwanza dawa ya mvuto babu.
Sawa, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo binti, niwasiliane na wakubwa, niongee na wakubwa, niseme na wakurugenzi, nivumilie dakika 5, niongee na wakurugenzi kwa nje kidogo, niwaulize dawa gani na kustahili wewe ili mambo yako yapendeze. Usijali, vumilia kidogo, vumilia kidogo binti. Sasa ubaya ubaya, nasema ubaya ubaya, haiwezekani, haiwezekani. Ana alinifanya kitu kibaya sana. Kwa hiyo ukimwi bora tu tunaogawana gawana. Sharti la kwanza, sharti la kwanza ni mapenzi, ni mapenzi. Si unataka mvuto? Siwezi kukubali nife na ukimwi peke yangu, nitahakikisha na usambaza.
Vipi Aziza, mbona unaonekana una huzuni sana? Yaani unaonekana haupo sawa kabisa. Leo sijakuona kutwa nzima hapo ofisini. Yaani nataka niondoke, wewe ndio unakuja. Kulikoni? Kuna nini Aziza? Hebu naomba uniambie. Dada, naomba unisamehe, nisamehe sana dadangu. Tafadhali naomba unisaidie, naomba nikuambie kitu. Twende tukaekae sehemu nikuambie dada. Dada samahani, uniambie kitu? Aziza, kuna nini? Kuna nini kwani Aziza? Mbona uko hivyo? Sina kuuliza Aziza, kuna nini? Uniambie kitu gani? Dada tafadhali, ndio maana nimetanguliza samani dada. Dada naomba unisamehe sana, lakini naomba twende sehemu tukazungumze. Dada, kwanza unisamehe kwa kuchelewa kuja hapo ofisini. Kutwa nzima sijaonekana, nisamehe sana dada. Kuna matatizo yaliyonikuta, afu mimi siwezi kukuficha we dadangu. Dada, siwezi kukuficha kitu hata kimoja, mimi ni mwazi kwako. Lakini naomba unisamehe sana dadangu. Nimetanguliza samani kwa nitakachokuambia dada. Naomba basi tuende nikakuambie tafadhali dada, naomba unisikilize.
Hivi huyu Kibwana ananitaka nini mimi? Nauliza, ananitaka nini? Atauzaje kitu sio chake? Atawezaje kuuza kitu sio chake? Hata kama niliandika kwa jina lake. Niliandika kwa jina lake kwa sababu ya kukwepa migogoro ya kifamilia. Sikutaka mke wangu ajue. Nilikuwa sihitaji kabisa mke wangu afahamu hata kidogo. Lakini sikumpa mamlaka ya kuweza kuuza. Sikupa mamlaka ya kuweza kutumia anavyotaka yeye. Nadhani Kibwana hanijui. Hanijui vizuri Kibwana. Kibwana nitamfanyia kitu ambacho hajawahi kukiona. Nitamfanyia tukio ambalo hajawahi kulishuhudia katika maisha yake. Haiwezekani. Haiwezekani. Nimemwambia kwamba naandika tu jina lako kwa muda ili mradi ushikilie, kwa sababu mimi bado nina migogoro na mke wangu. Alafu naanza kuchukua mamlaka ya kwanza kuuza. Anauza yeye kama nani? Anauza kama nani nauliza? Tena ngoja, naona huyu hanijui. Hanijui, unasema hanifahamu. Lakini mkuu, unajua Kibwana ulimpa mamlaka makubwa sana. Kibwana ndo anaonekana kwenye ile karatasi, ndo mmiliki. Ndo mmiliki wa kile kiwanja. Sasa inabidi mkuu uwe makini sana. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akajua kwamba ulimpa pesa. Hayupo. Hayupo anaweza akajua kwamba wewe ndio ulimpa pesa. Kwa hiyo hapo inabidi umtafute kwanza, muongee kiungwana. Maana hata kama ukisema kwamba uende kituo cha polisi, hata kama ukienda mahakamani, atakushinda. Atakushinda kwa sababu gani? Yeye ndio mmiliki wa ile eneo. Alafu pia yeye ndio ametia saini zote. Wewe haipo sahihi yako hata moja, na hakuna mtu anayekufahamu. Mashahidi wote, watu wote waliofanya nao manunuzi ni yeye mwenyewe Kibwana. Kwa hiyo mheshimiwa, hapo kwa kweli hilo jambo liangalie sana. Inabidi umtafute Kibwana kwanza yeye mwenyewe uzungumze naye kiungwana, maana hili jambo litakusumbua kidogo. Samahani lakini. Mpuuzi kabisa huyu, tena mshenzi kabisa. Ngoja nimtafute. Na ana bahati yake sijamkuta hapa. Ana bahati yake nasema. Ndio maana nimepiga simu zake hata hazijapatikana. Kwa hiyo hata line katupa. Namba yangu pia kaifungia.
Siwezi kumpata. Aha, sawa sawa, anataka kucheza na moto. Nadhani haufahamu moto wa Katunzi. Moto wangu haufahamu, lakini anajitoa ufahamu tu. Ngoja ngoja kidogo, nitakutafuta baada kidogo. Unajua tatizo wewe Juma, wewe Juma una jeuri na kiburi tu ndo shida. Mimi napenda sana wewe rafiki yangu, lakini wewe rafiki wa kunisaidia. Mimi kuna kakiwanja nimekapiga. Unajua Katunzi alinipaga nikaandikisha, alinipa pesa nikaa nimenunua kile kiwanja, lakini nilivyogundua kile kiwanja alikuwa nakinunua kwa siri, ni pesa za wizi. Sasa kama mtu anaiba na mimi naachaje kumuibia? Ila mimi nimeuza, nataka tufanye jambo moja. Nimeuza 1,300,000. Nataka nikupe wewe 500,000. Mimi nibakiwe na 800,000. Ila sio hivyo tu, bado kuna hati zingine nazo zimiliki. Tulinunua vitu vingi vingi kidogo, lakini nilichogundua Katunzi ni tapeli. Dawa ya tapeli na yeye ni kumtapeli. Kwa hiyo nachotaka wewe baadaye uje unisaidie. Najua anaweza akaanza kunitafuta akanitishia maisha. Wewe uwepo nisaidie, ndio ombi langu. Kati ya siku ulizonifurahisha ni leo. Yaani leo umenifurahisha sana. Mambo ndo hayo sasa. Inabidi unapokuwa na mwanaume unaanza kuleta mambo ya pesa pesa hivi, issue za hela hela hivi. Umeona sasa? Kwanza hiyo pesa iko wapi? Iko wapi hiyo pesa? Wewe leta hiyo pesa. Mimi najua cha kufanya. Tena huyo Katunzi, acha nikusimulie tu, nikupe historia fupi. Katunzi tamdai pesa zangu nyingi sana. Katunzi nilikuwa nikimwezesha mimi mambo yake yote, lakini Katunzi aliwahi kunifanyia matukio ya kipumbavu sana. Katunzi aliunganaga na huyo ana huyo mchawi Kalaba alotuachia, huyo alotuachia alikuwa ametushikilia kuna ule bonsa wake mjinga mjinga. Wakaanza kula pesa zangu, wakanizunguka. Hakutosheka, akamchukua akawa anaishi naye kama mke wake. Sasa ili swala la pesa niachie mimi, akikutafuta atakutana na mimi. Leta hizo pesa kwanza hapa, leta vitu. Huu mji ni mdogo sana, huu mji ni mdogo sana sana. Nitakunasa tu, nitakukamata tu, na uhakika hautochukua raundi yoyote ile, na uhakika hautochukua raundi yoyote ile. Nitakunasa tu katika mikono yangu. Huwezi ukavaa vitu vya kipuzi kama hivyo. Na nilikuambia kabisa kwamba dhana ya kwanza kwenye kazi na watu wanafanikiwa kwa sababu wanakuwa ni waaminifu. Unaanza kupoteza uaminifu mapema hivi? Haiwezekani. Yaani kibwana, tutamaliza vibaya kibwana. Haiwezekani hata kidogo. Hauwezi ukachukua pesa yangu, huwezi ukachukua vitu vyangu nilivyovitolea jasho hata siku moja. Siwezi kukubali. Siwezi kukubali hali ya kuwa naona hata mwelekeo wangu sasa hauko vizuri. Eti nikuachie pesa, nikuachie rasilimali, nikuachie viwanja, nyumba. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Never, never, never ever happen. Oh, hivi brother Nshomile, wacha nikuulize kitu brother. Hivi ipo siku na sisi tutakuwa tunatoka kazini kama tunavyotoka hivi kazini, tunarudi tuko kwenye magari, tunaendesha, tuna drive, tunafika tunapaki nyumbani magari yetu. Yaani nawaza sana hiki kitu kwamba wenzetu mfano kina Kazora walianzaje hadi wakamiliki pesa zote kama hizi? Mtu kijana mdogo kama yule lika letu anamiliki kampuni mbili, tena kampuni kubwa za uuzaji wa magari. Na tafakari sana kwamba siku yetu lini na sisi itafika, tuwe na maisha mazuri brother. Au wewe unaonaje? Lakini Nshomile?
Omari ndugu yangu, wacha nikwambie jambo la maana sana katika maisha. Unajua, kwa sasa mimi na wewe tuna maisha mazuri sana. Sawa, kuna wakati na kuzidi, kuna wakati na cheo kikubwa, nina nyumba nzuri kwa sasa nayoishi, nina mke na kuna watu wanaonitegemea pia. Lakini mimi nashukuru kwa kila jambo. Hiyo hatua ya magari, hatua ya kuendesha magari, ya kumiliki makampuni, ipo siku itafika tu. Mimi nadhani kwa hatua hii tulionayo, tunapaswa tushukuru Mungu kwa kila jambo. Leo sisi tunatoka kazini, haujui kwamba kuna watu ambao hawana kazi kabisa, wanatutamani, wanapotona tunatoka kazini, tunatembea, tunazungumza, tumevaa vizuri. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kushukuru tu hatua tulionayo. Ndugu wangu Omari, kila kitu huwa kinakuja kwa mipango ya Mwenyezi Mungu na sio kitu kingine.
Kuna hadithi moja inasema hivi: ukiwa na maisha mazuri mshukuru Mwenyezi Mungu, lakini ukiwa na maisha ya kati usiwaangalie watu walioko juu yako, waangalie watu walioko chini yako, ndio utaiona thamani ya maisha yako. Ni sana mtu mwenye afya njema. Mtu mwenye afya njema ili aione thamani ya afya yake lazima augue, lakini kama hajaugua hataiona afya yake ni kitu cha kawaida tu. Na sisi tuna kila sababu ya kushukuru hiki tulicho nacho. Alivyoanza Kazora ndivyo tulivyoanza sisi. Kazora alianza kwa kumwamini Mwenyezi Mungu, na sisi tumeanza kwa kumwamini Mwenyezi Mungu. Why not? Kila kitu kitawezekana tu kaka, tupambane tu, tuwe waaminifu, tufanye kazi, tufanye kazi kwa bidii, tumtegemee Mwenyezi Mungu, kila kitu kitakuwa tunavyotaka sisi.
Da, napendaga sana vile unavyoelezea. Unajua mimi huwa kuna wakati na kuchokozaga makusudi tu kaka Nshomile, walau niweze kusikia maneno yako yenye faraja, yaliyojaa busara, yaliyojaa hekima nyingi sana. Unajua Nshomile, wewe ni kijana mdogo sana, lakini umebeba vitu vizito sana kwenye ubongo wako. Kuna wakati ukiongea jambo hadi nahisi hili jambo unalisoma kwenye kitabu ama ulimelinukuu ukalitunza kichwani, lakini nachoshangazwa ni kwamba wewe ni mtu ambaye umeridhika sana na maisha yako, hautamani mali ya mtu, na naendelea kujifunza vingi sana kutoka kwako brother. Nashukuru sana kwa ushauri huo. Ni kweli kabisa, hata mimi nilikuwa na maisha magumu sana, lakini kwa sasa tunashukuru uhakika wa kula na kufanya mambo madogo madogo unapatikana kwa kweli. Hata mimi nashukuru pia.
Kumbe wewe ndio mama yake na Juma? Kwa hiyo wewe ni mama wa rafiki yangu?
Ndiyo, mimi ndio mama wa rafiki yako Juma. Nimesikia mengi kukuhusu wewe. Nimesikia umempa talaka mke wako. Mke wako namfahamu sana. Nilikutana naye ile siku hospitali, lakini wewe sikubahatika kukuona. Nilikuwa naomba nikushauri kitu. Kwa umri wako ulivyoenda hivyo, sio vizuri kuishi bila mwanamke. Haifai hata kidogo. Hata kama mke wako alikuwa na mapungufu, kama umeweza kumvumilia kote huko, leo uzeeni ndo unamwacha kweli? Mmekwepa mishale mingi sana mpaka hapo mlipofikia. Sasa inakuwaje mke wako umpe talaka? Sio jambo zuri wala hata halipendezi. Nyinyi ni watu wazima. Sasa hivi kwenda kuwa na mke wako, sasa hebu ona. Kweli uanze kuishi maisha ya peke yako? Haipendezi hivyo jamani, haipendezi hata kidogo.
Kwani wewe nani aliyekuambia? Nani aliyekuambia kwamba mimi nimekuja hapa kutafuta suluhu ya mimi na mke wangu? Mke wangu nilishampaga talaka, yakaisha. Sasa hayo mambo ya kwanza kunielezea, mara mambo ya hospitali, mara umri wangu. Umri wangu unakuhusu nini wewe? Unaweza ukanaona kama umri wangu ni mkubwa sana, kumbe umri wangu ni wa kawaida. Sema ni hali ya uzito wa majukumu tu yanayonisumbua mara kwa mara. Unaweza ukahisi nimezeeka sana. Mimi bado nitawa binti mdogo tu na maisha yataenda. Habari za mama Kazola zimeshaisha. Kwa sasa nawaza maisha yangu. Ndio maana namtafuta Juma. Tuna mipango mingi sana, mikakati mingi sana katika maisha. Tunataka tufanye mambo makubwa hadi watu washangae. Mimi nadhani mambo ya mama Kazola achana nayo. Fata mambo yako, jali tu mambo yako na wewe. Nakuheshimu kama mama yangu kwa sababu ni mama wa rafiki yangu.
Sawa, nashukuru kwa uelesho huo ulionipatia. Naomba unisamehe kama nimekukwaza, lakini mimi nimeona wewe mgeni umekuja hapa nyumbani, nikaona tugusie mawili matatu kukuhusu, kwa sababu na wewe upo. Sio vizuri kumsema mtu akiwa hayupo. Ndio maana nikaona kwa sababu muhusika upo na hicho kitu nilikisikia, nikaona nigusie. Ila naomba unisamehe sana kama nimekukwaza. Mimi nishazoea kule kwetu, tukipata mgeni tunakuwa tunajadili mawili matatu. Tena mfano wewe nimekuona ni rika langu kabisa, ndio maana nikaamua kufanya hivyo. Lakini mwenzangu naona kama umepaniki, basi naomba unisamehe.